Listen up. Nimepumzika tu kidogo.
Nakwambiaje?
Coming.
Nimekuwa
Una vini? Mbona sivioni? Hii ni mbichi jamani. Jamani tumemaliza kula, anatoa vi. Another day in my diary. Hello, hello, hello. It's another day in my diary. Me and my family, we are going shopping for Balkis, guys. Huyu mtoto ni mzuri sana na ni mwenye baraka and I'm so happy for her. Ametuzoea vizuri sana. Mimi kama mama yake niko hapa kwa ajili ya kumchagulia viwalo pambe sana. Just wait and see. Una vini? Mbona sivioni?
Nasema kichwani mafuta, anatakiwa apake mafuta. Si unaona kama kunakuwa kumepauka kama kuna vishilingi vinatoka.
Kweli. Jamani hajampaka.
Kuna mafuta yake.
Hiyo na yenyewe Jedan. Mtafutie kama hii.
Nitamletea tunapoenda nani? Tunapoenda Zanzibar.
Basi, size yake hamna?
Mimi ninayo nitamletea tunapoenda Zanzibar. Anakuwa anapaka hivi vipunye viishe hivi.
Hey guys, yani tumekuja hapa Mkuki House kwa ajili ya michezo ya watoto lakini hakuna michezo ya watoto bado hawajafungua. Tumechoka, tumechoka, so we are going dinner because michezo tumefeli today. So next time. Hebu naomba mpigie dereva huyu manake ana kiranga hatulii, kaondoka. Kaondoka hapa. Hebu mpigie huyu dereva basi. Hayupo, hatumuoni sisi kwenye pasi.
Na napenda madereva wa babu.
Ndio maana mambo haya kitete. Wewe ndio
Hapana, hata kama nimekuja kwa babu, unatafuta mababu wa makamu, baba wa makamu.
Kupenda babu. Wewe si unafundisha kupenda nende wa siku ile ni
wala sio siku ile.
Bora yaani sasa ndo kabisa.
Yule siku ile iko fasta fasta kidogo.
eti huyu kama kapooza fulani.
Hata pale nani? Hapa
Tumemsubiri.
Yuko serious na maisha.
Lazima unavaaje shoga yangu? Nataka nifunike. Kwenye kuvaa no one can funika me.
Nakwambia yule
No bitch can funika me.
Hiyo mimi kwenye kuvaa kwa kweli niko upande wangu.
Hakuna mtu ananifunika kwenye
nakwambiaje? Nataka
Kwenye kuvaa niko upande wa mtu.
kuvaa. You all know me.
nitapata kaputo, nitapata kaputo.
Yes, na listen up. Nimepumzika tu kidogo kwenye mambo ya photoshoot. I'm coming bitches.
Kwenye kuvaa jamani niko upande wa mtu.
I'm coming bitches.
Nakwambiaje? Nimekuwa mnagangalia masikio.
Kwenye kuvaa mtu anaweza. You remember Tuonyesha vya live utuone. Ndio tunavyotaka vya live jamani.
Ndio tukachagua.
Ndio hiyo tumeona, ndio hiyo tulichagua nani jamani. Tumechagua 3 dishes. Ah, umemuita mtu mshangazi hapa. Kwa nini?
Hiyo mshangazi uwekaga yeye mimi nishiaga shangazi. Aliitia yeye.
Ndio.
Si ati
Sijui kwa nini aliweka mshangazi.
Yaani ndio alitia M. Mimi sikutia M.
Hivi kwani uliweka mshangazi?
Mimi nilitia shangazi. Huyo aliweka M.
wewe hapana. Mimi nilisema shangazi.
Ah, wewe ulisema mshangazi.
Yeye ndo aliongeza mshangazi. Tatizo baba ana share idea zake.
Tajua.
Mimi napenda vibichi.
Mimi nachanganyikiwa sasa.
Hii ingeyeyuka hii.
Sogea tusinapo wote.
Wanaigiza lini sasa?
Hata kama hatuli.
Anakula kibichi.
Nakula vibichi.
Hapana kwa kweli.
Wewe uviwezi hivi.
Mimi anafurahia kabisa.
Hii ni mbichi jamani. Mimi napenda vitu vibichi.
Hivi ujisikii kuteka?
Napenda. Naomba uma langu. No, naomba uma. Tumeanza na makabichi jamani.
Umwekea katone fly.
Naomba ndimu.
Makabichi 2 milioni. Ah, shoga yangu nyota unayo. Mimi ndo nimeagiza glasi na ice.
Tuliagiza wote.
Ah, shoga yangu nyota unayo. Mimi ndo wa kwanza lakini.
Biden, sogea moto. Okay, 1, 2. Wow. Hiyo Faima ndo marudi.
Nzuri.
Baikisi.
Njoo ndio la kukusanya huyo.
Ndo jamani, Balkiza anatoa vyombo.
Unadhani uko nyumbani? Anajua yuko nyumbani.
Tumemaliza kula, anajua kwa nyumbani anatoa vyombo vile pale.
Huyu anafaa kwanza kuosha vyombo kweli. Mimi nashangaa huyu vipi?
Jamani nyie, mtoto ana adabu, mtoto ana adabu eh?
Mtana adabu.
Tuko hotelini hapa tumemaliza kula, anatoa vyombo.
Angalia na
Anakusanya sahani. Mnamuona?
Balkis Ngaza.
Umejua kulea.
Mimi nageuka hivi nakuta vyombo vimejaa sana hapa. Vipi wewe? Anajua yuko nyumbani. Kaja. Anatoa vyombo. Balkis hujazoea mambo haya. Huu mwanzo mwanangu.
Kumbe utazoea.
Balkis.
Utaniua mama.
Kaona vipi amekula?
Hapo wenyewe kama wametulia navyo vyombo, mbona kama siwaelewi hapa mama zangu? Mbona nikusanye
Una nidhamu mwanangu.
Kiboko, lakini that's nice.
sana.
Tumekuza.
Umekuza shogangu, hongera.
Mbona kwa siku mbili wewe naye?
Mbona kwa siku mbili jamani?
Huyo
Afu huyu mwanangu anaonekana kazi anaweza. Mimi tu ndo ambaye nampa mama.
hapo anadekeza. Mimi watoto wa kakaangu, mimi watoto wa kakaangu.
Wewe ya kuanzia kesho asubuhi mnaosha vyombo mnapokezana.
Mimi ndo kaka zangu akija
Unanielewa?
Hamna, mnapo tu wote mmoja anaosha mmoja anasugua.
wanaosha. Unapa vyombo vidogo vidogo.
Mmoja mmoja anaosha mmoja, hakuna kudeka tena. Mambo ya game si nini nini, no.
Muda wa game unakuwa na muda wao
Sasa hivi
Masufuria
muda wote.
mnacheza masufuria watasugua, mtasugua kidogo kidogo.
bado sasa hivi, masufuria bado. Bado. Anza na vyombo tu vidogo vidogo.
Bado vipi?
Ana sahani, vikombe, viti.
Balkizi, unaweza kuosha vyombo?
Visahani, mtu akila chombo chake.
Unaweza kufua? Sasa kazi imeisha.
Lakini kusema eti Fahyvanny
Ila leo baadaye atasahau.
Nikienda
anavodekeza.
kwanza muda huo nao.
Watasahau watoto.
Muda huo nao niko zangu juu.
Yuko zake chumbani, anaanza kuambia mtoto osha vyombo.
Sijui.
Mimi namwambia sasa hivi naishi kama princess.
Si bora hadi mimi huyu ndo queen sasa. Unajua chakula anaitwa kitandani.
Sisi kwa mtoto Fahyvanny, wewe unaamini Mnyakyusa tangulia akawa queen.
Bisha. We, huyu kwake chakula analetewa kitandani.
Ila huyo muda wote ujue yepi, mimi yepi naweza nikaamini kwa sababu naweza kuamini kwa sababu yeye anapenda kulala alafu
Niamini, wallahi nakwambia chakula analetewa kitandani. Hello guys, after dinner ya jana usiku, me and my family, mimi na watoto wangu, and next day ambao ndo leo tunaelekea kwenye culture day shuleni kwa kina Jaydan. Bwana, ile tunafika tu kumbe ni bonge moja la sherehe. Tamaduni mbalimbali, Waarabu, Wazungu, Waturuki, yani kila kitu kiko hapo. Jamani, hii shule ni nzuri sana. Watoto wana enjoy tradition mbalimbali, vyakula. Nikaanza kupita kwenye mabanda ya vyakula, nianze kutafuta vyakula guys. Nikaambiwa muda bado, huwezi kuchukua kitu. I was like okay, basi tarudi baadaye. Kama mnavyoona dada yenu ninavyopenda kula, mishavu imekuwa mikubwa kwa ajili ya kupenda kula, mishavu hia hia na diet siwezi. Haya basi jamani, kama mnavyoona dada yenu nahangaika huku na kule huku na kule kuangalia vitu na watu wanavyoenjoy. Jamani, enzi zetu wakati sisi tunasoma haya mambo hayakuwepo. Watoto siku hizi wanaenjoy sana. You can imagine wazazi tumekaa hapo tunasubiri hivyo vijitoto vije vicheze uwanjani tuviangalie. Haya, bwana mkubwa ndio kaeka vibaya na mkaeka nguo yake vizuri mwenyewe hapo, ana enjoy zake. Dada yake Balkizi yuko nyuma na huyo wa nyuma hapo yuko na Balkizi ni mtoto wa kakaangu anaitwa Kayan. Oh my God. Haya, hao walimu hapo wananiambia Fahyvanny wapendeza. I was like okay, thank you, thank you. Dada B, kwa nini hutaki kula? Mimi siwezi chakula vya wazungu. Wewe, hebu naomba uende ukachukue chakula haraka sana. Utazoea mwanangu mdogo mdogo. Haya ndo maisha. Haya tena Waarabu sijui watu gani wanaingia hapo. Mimi dada yenu tena nasima haya vitoto hivi. Ni enjoyment kwa kwenda mbele jamani, tume have fun. Tukafika muda wa Jaydan. Tulidhani atacheza lakini hakucheza, alirepresent tu vitu fulani fulani. And here we go, amerudi kukaa na sisi na dada yake Balkis. Oh my God. Hili lijoka lilitustua jamani. Nikasema mimi sijai kuona nyoka hivi live, naonaga tu watu kwenye ma TV huko kwenye matamasha. Haya, tumpishe kaka Jay ana la kutuambia kidogo, tumsikilize ma uncle and sisters, my daddies, mommies.
Thank you, my family, for coming in the culture day. I love you so much. I love you, Mom. I love you. I love you, Dad. I love you, my brother. I love my sister. I love you, uncles. Thank you so much. I love you so much.
Hello guys, another day in my diary. Na leo tulikuja shuleni kwa Jaydan hapa Fedha International School. Walikuwepo na tamaduni mbalimbali, Kulikuwa na tamaduni ya Kihindi, kulikuwa na tamaduni ya Kichina, yani tamaduni nyingi nyingi nyingi, kuanzia kwenye dancing hadi kwenye vyakula. Tumeenjoy, tume have fun na sasa hivi ni muda wa kwenda nyumbani. As you can see, tuko tayari, tunaingia ndani ya magari yetu, tunaondoka. Bye. Tumeenjoy, tume have fun.